Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa mtaa wa Goroka B kwenye kata ya Kongowe. Kilichotuleta ni kuhusiana na tukio la kusikitisha sana la mtoto Joshua mwenye miaka 9 ambaye amejinyonga kuhusiana na matokeo mabaya ya Simba. Mimi naitwa Olipa Asa, fuatilia hili tukio zima lilikuwaje hapa nyumbani kwa wazazi wake. Kaka, habari yako?
Salama salama.
Pole sana na msiba, naomba ujitambulishe, unaitwa nani, labda unaweza ukatuelezea na situation nzima ya tukio lilikuwaje.
Haya, kwa jina anaitwa Joseph Edward Mtepa, ni baba wa marehemu. Ndio. Nadhani tukio lilivyotokea, mimi nilikuwa kazini nafanya kazi kampuni ya Africable pale ufundi, nilikuwa bado niko kazini. Baada ya hapo nilipigiwa simu na watoto wangu wengine kaka zake yani, kwamba niwahi kurudi nyumbani kwa haraka sana. Na baada ya hapo nikawa nimechukua usafiri kwa ajili ya kuelekea kuja nyumbani. Nilipofika njiani nikapigiwa na simu tena na jirani yangu akinitaka kwamba nipitie hospitali ya Mbagala hapo Zakhem. Akaniambia kwamba marehemu tayari wameshamfikisha wapi? Hospitali. Basi nilifika pale, nilipofika kweli nikakuta mtoto tayari ameshafariki. Baada nilipouliza kisa na mkasa ilikuwa vipi, na nikapata maelezo ya kwamba marehemu alipofika hapa nyumbani alikutana na kaka zake ambao walikuwa wameenda kanisani, waliporudi wakakutana hapa. Nadhani kaka zake ni mashabiki wa Yanga, ila yeye na mimi baba yake ndo tunashabikia Simba. Nadhani wakawa kuna utani sasa, wakawa wanamtania kwamba tumewafunga mkiwa na wachezaji wenu wote, wakawa wanamtajia wachezaji wa Simba na nini. Nadhani kile pale ndo kilichangia ni marehemu kwanza kulia na kushikwa na hasira, akawa anapiga piga ukuta na kupiga piga, kulikuwa kuna vyombo, kuna madumu ya kutunzia maji, akawa anayapiga piga mateke pale. Basi baada ya hapo ikawa akapandisha juu kidogo kwenye mwembe pale juu, akaenda akazunguka zunguka pale, ila akarudi, hawakujua anatafuta nini. Baadaye wakawa wameandaa chakula, wakawa wanamtaka kwamba waingie ndani wale chakula. Sasa baada ya hapo alikataa kwamba hataki kula chakula, wakamwacha pale nje, wakaendelea na ile kupiga piga ukuta na yale madumu. Baadaye akachukua lile dumu akawa anapandisha nalo kwenda kuelekea kule kwenye mti, ila kwa sababu walijua kwamba anapiga vyombo na nini, hakujua lile dumu amebeba kwa ajili ya nini. Wenzake wakaingia ndani wakaanza kula chakula. Basi baada ya muda kidogo walisikia mlio wa dumu linatiririka kutoka kule juu kuja huku nyumbani, ila kwa sababu walijua kwamba alikuwa walimuona anapiga piga madumu na nini, kwa hiyo hawakujua kwamba labda kuna kitu chochote kinachoendelea. Walijua labda lile dumu amelitupa tu. Basi wenyewe wakaendelea kula chakula. Baadaye walivyomaliza kula, wanakuja kutoka nje ndo kutupa macho juu kwenye mti, wanaona mwenzao ananing'inia kule. Basi wakawa wameenda pale, walipofika pale wakakuta povu linamtoka mdomoni. Basi mmoja akakimbia kurudi tena hapa ndani, akachukua kisu ndo akaenda pale wakakata ile kamba, mwenzao akawa ameanguka chini. Baada ya hapo wakakimbia kwenda kuwaona majirani. Jirani wa kwanza kama amekuja pale kumwangalia, akaenda kumuita na mwingine akawa amekuja. Nadhani hapo sasa ndo walipoanza kumchukua marehemu, kumkimbiza hapo juu center kupata usafiri kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Nadhani kwa ufundi walikuwa hivyo.
Labda pengine kwa mujibu wa wale ambao wamekusimulia tukio ni kwamba alifia hapo hapo ama alikuwa anawaishwa hospitali, alikuwa amezidiwa?
Kwa maelezo niliyopata kwa wale waliomsafirisha wasema hakufia pale, ila nadhani kipindi wako njiani wanakaribia maeneo ya Mbagala pale pana sehemu panaitwa Kokoto, ndo pale ndo walimuona marehemu ndo anamalizika kwa pale. Kwa kufika hospitali akawa alikuwa amesha, ila kipande cha kutoka nyumbani hadi maeneo yale waliona alikuwa bado kuna uhai, alikuwa bado nao.
Aisee, pole sana.
Asante sana.
Lakini pengine baada ya mchezo ulipata kuzungumza naye na alikuwa na matumaini gani hii mechi? Aliona kama Simba ingeshinda na alikuwa anapendelea wachezaji haswa wachezaji gani na matumaini yake yalikuwaje?
Kwa kweli kwanza kweli ni mshabiki kweli wa Simba, na Kwa siku ya nyuma yake tulikuwa tumeongelea, kwa sababu tulikuwa tumekaa wote, tulikuwa tunaongelea. Mimi niliwaambia wale watoto wangu ambao ni washabiki wa Yanga, nikawaambia kwa mechi ya kesho mimi ni tukifungwa, mimi sintowahi kurudi nyumbani, naomba tu mniandalie chakula mweke ndani, ili nikija nitaingia ndani nitakula, ila nyinyi mle muendelee tu na shughuli zenu, kama ni kulala na nini, kama mtaendelea kuangalia TV sawa. Lakini wale washabiki wa Yanga, wale watoto wangu wakasema hapana baba, sisi tutakusubiri ili tuje tuongee na wewe. Unaona? Na yeye akasema baba, sisi tukifungwa hata mimi utanikuta nimeshalala. Utanikuta nimeshalala. Nikamwambia sawa, lakini tukishinda utanikuta niko macho na kusubiri. Nikamwambia sawa. Na wale washabiki wa Yanga akisema mkitufunga tunataka ukirudi na wewe kama kawaida, kwa sababu waga nikirudi kama kulikuwa kuna mpira kwenye simu yangu waga nafungua naanza kuona ile marudio. Sasa kama labda tumeshinda, nikiwa naangalia marudio, anasema sisi tunakujua mkishindaga lazima uweke marudio. Ukifika nyumbani uweke marudio, unaanza kuangalia kwenye simu. Tunataka siku hiyo hata kama ukiwa umefungwa uje tuwekee kwenye simu yako na sisi tuwe tunaangalia marudio. Nikamwambia sawa, mimi nikishafika nitawapa simu yenu, ila mimi nitaingia ndani kwenda kulala. Ikawa yani ni kama mazungumzo tu ya utani tu kama hivyo basi. Kwa hiyo nadhani ndio ilikuwa hivyo kabla ya mpira.
Oh, pole sana.
Asante sana.
Na wachezaji labda ambao walikuwa wanawapenda Simba?
Yani wachezaji wa kwanza kabisa ni Kagere, Morrison, na Boko na Shabalala. Ni wachezaji ambao nawapenda sana, yani lazima wateje. Mnapokuwa mnaongelea mambo ya mpira au ushabiki au wachezaji wa Simba lazima wataje.
Mtazamaji, pembeni yangu niko na mwenyekiti wa mtaa huu ambaye pia alipata taarifa, naweza naye kuongeleaje alipopokea taarifa, nini alikifanya cha kwanza. Habari yako?
Aisee, nzuri ndugu mtangazaji, mimi kwa majina naitwa Ntiahela Hasani Mtayaba, ndo mwenyekiti wa mtaa huu wa mtaa wa Goroka B kata Tuangoma. Nakusikia.
Okay, labda niki taarifa nani alikuletea na kitu gani mlifanya kwa ajili ya kuokoa maisha yake, maana wanasema hakufia hapo.
Kwanza kwa sababu siku yenyewe hiyo ya tarehe 3, siku ya mechi ya mpira ya Simba na Yanga, watu wengi tulikuwa kidogo tuko busy na masuala ya mpira na majukumu mengine. Kwa taarifa mimi, tukio limetokea kwenye mida ya saa 1 jioni baada ya mpira kuwa umekwisha. Kwa taarifa mimi nimekuja kuzipata saa 3 usiku. Maana yake hata ule mwili ulikuwa umeshakwenda wapi? Hospitali. Kwa kwenye zile hatua za awali mimi nilikuwa sikuwepo. Ila isipokuwa tu hatua ambayo tulifanya kama kiongozi wa mtaa, inapotokea kifo cha namna hiyo, ile tunaitaga ni police case. Maana yake niliwasiliana na afande OCD pamoja na jeshi la polisi ili kuona sasa hilo jambo tunaweza tukaliwekaje kwa namna ya kufuatilia kujua situation nzima ya tukio, chanzo ni nini. Kwa hiyo baada ya kuwa nimewasiliana na vyombo vya ulinzi na usalama, bahati nzuri siku ya tarehe 4 asubuhi mapema kwanza walifika. Tukaanza kuwahoji baadhi ya majirani waliokuwepo, kwa sababu hata baba mtu hakuwepo na mama mtu naye pia hakuwepo, alikuwa amesafiri, alikuwa Tabora. Kwa hiyo baada ya kuwa tumekuja tulioji kila mmoja, bahati nzuri tuligundua kwamba kiini kikubwa alijinyonga kwa sababu ya matokeo ya Simba na Yanga. Hakuridhishwa kutokana na, unajua mtu ukiwa na mapenzi yenye mwemko, maana yake na ile kuwa naambia umeshindwa umeshindwa, ikampelekea kutokea tukio hilo.
Poleni sana.
Asante sana.
Labda iliwahi kumtokea kipindi cha nyuma Simba ambayo maana Simba ilipoteza pia na Yanga huko Mapinduzi. Iliwahi kumtokea hasira kiasi hicho mpaka hii juzi kufikia hatua hiyo ya kutoa maisha? Labda kama ulikuwa unamjua mwanao alikuwa na hasira kiasi hicho Simba inapopoteza.
Simba ikifungwa alikuwa kweli anakuwa sio mtu mwenye raha, na saa ingine kweli alikuwa hali chakula, naenda tu kulala, lakini haikuwa kama hii iliyotokea. Nadhani mimi nahisi kwamba mapenzi yamekuja kuzidi zaidi Simba ilipokuwa inacheza mechi za kimataifa, ikawa inafanya vizuri, ndio chachu iliyoongeza ya kuongeza mapenzi kwa huyu mtoto. Na ndo alipoanza sasa kuwajua zaidi wachezaji wa Simba na kuanza kuwataja kwa majina kipindi Simba inacheza mechi za kimataifa. Unaona, kwa hiyo ile ya Mapinduzi haikumuumiza, yani sikuona kwamba aliumia sana kama alivyoanza kuumia mechi za karibuni.
Ni mtoto wa ngapi kati ya watoto wangapi na anaitwa nani?
Ni mtoto wa kwanza kwenye tumbo la mama yake, na katika familia ni mtoto wa pili kwa sababu ana kaka yake mkubwa, kwa hiyo ni mtoto wa pili, na kwa jina anaitwa Joshua Joseph Edward.
Ana umri gani na alikuwa anasoma shule gani?
Ana miaka 9, alikuwa anasoma shule ya msingi Upendo hapa Mzinga.
Hapa tupo na kaka yake na marehemu Jordan Joseph ambaye ndo alikuwepo hatua zote mpaka tukio linatokea. Tutaongea naye mawili matatu ili atuelezee ilikuwaje.
Ilikuwa saa 10 na saa 1 tulikuwa tunarudi kanisani.
Jioni
Jioni. Uwaga tukiondoka funguo tunaacha chumba cha huko, tunamwachia mjomba. Tulivyorudi tumevuka moja kwa moja mpaka juu. Nikamwambia dadangu kachukue funguo kule chini. Amechukua funguo, tumekuja kwa tumefungua tukawasha taa. Baada ya kuwasha taa ndo Joshua akaja. Alivyokuja pale mimi ndo nikamwambia Selina, kumbe mpira umeisha, Yanga tumeshinda goli 1. Yule Joshua ndo akasema a hamjashinda, tumeshinda sisi. Nikamwambia mpira umeisha, tumeshinda sisi. Akasema hamjashinda, tumesuluhu. Nikamwambia tumeshinda sisi. Akaanza pale sasa, akaanza kupiga nanili ukuta. Amepiga ukuta, akaanza kuchukua nanili udumu, anapiga madumu. Mimi nikaenda kuchukua ugali. Nimeenda kuchukua ugali huku chini. Nimechukua ugali, nimevuka nao kule juu. Nikachukua maji, nikanawa, nikaanza kula. Namwambia njoo tule, akaanza kupiga piga ukuta. Anapiga piga ukuta, namwambia njoo tule, anapiga piga ukuta. Namwambia njoo tule, anapiga piga ukuta, akavuka juu. Ameenda kule juu mara ya kwanza, akarudi. Alivyorudi akawa amekalia dumu. Namwambia tena njoo tule, yeye hataki, akaondoka tena juu. Alivyoondoka kule juu mimi naendelea kula tu. Nimekula tukasikia dumu linashuka. Liliposhuka lile dumu, mimi nikawa naendelea kula tu. Nimekula. Baadaye nimeangalia kule ndo nikamuona. Kapiga magoti hivi, anatikisika tikisika hivi.
ulimuona ni juu ya mti ananing'inia ama ulimuona sehemu gani?
Chini ya mti. Amepiga magoti hivi, anatikisika tikisika hivi. Nimeenda pale, nilivyoenda ndo nikakuta kajifunga kamba. Nikamuita dadangu, nikamwambia lete kisu. Alipofika na kile kisu tukakata ile kamba. Tulivyokata tukaenda kuita majirani. Tukaenda kumuita Mama Amina. Tumemuita Mama Amina. Alipofika pale na yeye akasema na yeye akawa anaogopa. Tukaenda kumuita Mzee Saidi. Tumuita Mzee Saidi pale, akaniambia mimi kachukue maji. Tumeenda kuchukua maji, tumemwagia maji, akawa hajaamka. Tukamnyanyua, tukampeleka ndani, tukamlaza, tukawa tunampepea. Tumempepea, akaja Mama Mudi. Mama Mudi alipofika pale akasema, sasa nyinyi mnavyompepea anaongezeka nini? Tumpelekeni hapo juu na maabara. Tumempeleka kule juu maabara. Tuliofika kule akasema huyu hapa mpelekeni hospitali kubwa. Ndo akamtoa pale akampeleka hospitali.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, bado tunaendelea kuzungumza na wanandugu wa huyu mtoto. Tumezungumza na baba mtu, mwenyekiti wa mtaa huu na kaka yake. Hapa tunataka kupata maneno mawili matatu kutoka kwa mama yake mzazi. Dada, pole sana.
Asante.
Pole.
Asante.
Labda samahani, taarifa ya msiba mtoto wako ulipata ukiwa wapi? Maana kwa namna ambavyo tumezungumza na mtoto alisema mkuwepo wazazi wote wawili.
Ndiyo, nilikuwa sipo, nilikuwa nyumbani Tabora.
Ni nani alikupigia simu na labda walikuelezaje?
Alinipigia mwanangu Selina. Akaniambia mama, nyumbani kuna matatizo. Nikamwambia matatizo gani? Akaniambia Joshua akapata tatizo. Niliendelea kumfuatilia sana, akaniambia subiria mama, nitakwambia.
Baada ya muda niambiwa mama Joshua akajinyonga. Nilipata mshtuko mkubwa sana.
Pole sana.
Asante.
Pole. Ni wakati mgumu kidogo mtazamaji, kwa sababu si kitu rahisi. Joshua ni mtoto mdogo ambaye alikuwa na miaka 9. Labda pengine ulikuwa unafahamu kwamba mtoto wako anapenda timu ya Simba kiasi hicho?
Ndio. Alikuwa anaipenda sana Simba. Yaani hata wakati nilipokuwa hapa nyumbani ilikuwa ikicheza hata Simba na timu nyingine ikifungwa, alikuwa hapendi matokeo hayo. Ila ilikuwa ikifunga anafurahi sana. Ila baada ya kusikia Simba imefungwa siku hiyo, matokeo hayajapokea vizuri. Nahisi ndio kimempelekea hata kifo chake.
Poleni sana. Ulikuwa na namna yote ya kumtuliza pengine ulipokuwa unamwona labda ikifungwa ukiwepo, ni kitu gani ulikuwa unafanya kwake ili atulie?
Nilikuwa napenda kumtia moyo mwanangu. Hata rafiki yake Sulu alikuwa anapenda kumtia moyo, anamwambia ni leo tu, sisi ni wanaume, wametubahatisha leo tu, sisi ni wanaume tutashinda. Alikuwa anapenda sana kumtia moyo mwanangu, hata mimi nilikuwa napenda kumtia moyo, naambia mtashinda mwanangu, mechi inakuja. Ananiambia sawa mama. Lakini ndio hivyo, sababu nilikuwa sipo na hisi ndio maana kimetokea hiki. Ningekuwepo ningemtia moyo mwanangu.
Na hapa tuko na Mama Amina ambaye alikuwa ni mmoja wa shuhuda wa tukio hili wakati wazazi wa huyu mtoto hawakuwepo nyumbani, lakini nadhani yeye atatuelezea zaidi. Habari Mama Amina?
Salama.
Pole sana na msiba na kwa tukio zima.
Asante.
Tumeambiwa ulikuwa ni mmoja wa majirani ambao watoto walikukimbilia baada ya hili tukio. Unaweza ukatuelezea kidogo ilikuwaje?
Ni kweli ilikuwa majira ya saa 2 nipo nyumbani, akaja Jordani ambaye ni kaka wa marehemu. Akaniambia Mama Amina, twende nyumbani kuna shida. Nikamuuliza kuna shida gani? Akaniambia we twende tu. Ikabidi mimi niongozane naye kufika mpaka hapa nyumbani. Baada ya kuja ndio wakanipeleka mpaka sehemu ya tukio moja kwa moja. Baada ya kufika pale nikamkuta marehemu yupo chini, nikawauliza kapatwa na nini? Ndio wakaanza kuniambia kwamba tulikuwa tunazungumzia masuala ya mpira na Yanga kwamba Simba imefungwa, mara tunamuona mwenzetu kabadilika, anaanza kupiga piga ukuta, mara anaanza kulia. Baada ya hapo kilichoendelea ndio tunamshtukia yupo kule juu. Ndio hivyo.
Pole sana. Ni kitu gani cha kwanza ulifanya baada ya kufika na kuona mtoto yupo pale chini?
Kitu cha kwanza nilichofanya niliwaita majirani wenzangu. Baada hapo tukamchukua mtoto tukampeleka hospitali.
Na hata kwenye maelezo tumeandika hivyo hivyo, mshipi, kamba aina ya mshipi ile ya kuvulia samaki.
Mshipi. Okay.
Ndio tulikuwa tumefunga hapa, tukawa tumefunga na kule kwenye ukuta kule uliona.
Alifunga kuanzia hapa mpaka kule.
Zamani ndio ilikuwa tu anaanikia nguo. Baadaye ulipokatika, ulikuwa umekatika kama ulikuwa kama hapa. Kake mbaki kamba kimening'inia. Kwa hiyo nadhani walipomuona mara ya kwanza alikuja. Akazunguka zunguka hapa kujua kama itakuwa ni hatarini. Mara ya pili ndo akapandisha na dumu. Nadhani baada ya kuweka dumu hapa ndo ile kamba kama amezuia na kufunga, akafyatua ile dumu. Ile kelele wasema ndugu zake wasema ilikuwa inatiririka kwenda kule. Na maana dumu ndo lilikuwa linaporomoka huko kote kote. Kwa nadhani walipomaliza kule chakula, wameinuka pale kuangalia huko juu ndo wakuta tayari mwenzao amening'inia. Akachukua kamba akaitisha nani kisu kwa mwenzake, akaleta kisu ndo akakata. Naona ndo akawa ameanguka chini. Nadhani majirani walipofika, wa kwanza walikuta ameanguka chini, hata kule hawakumkuta. Ndio wakamchukua.
Kuna hicho kipande cha kamba kikaja kikatolewa na polisi.
Tulipofika hapa na polisi tulipokuja usiku sasa kupata maelezo. Na kile kipande ndo akadai kwamba nikifungue niwakabidhi, nikaa nimekifungua nikawakabidhi. Na hata lile dumu nalo nikalichukua wakadai kwamba niwakabidhi, kwa nimewakabidhi vyote kama
Umeonekanaje?
Kwa kweli ilikuwa sio hali ya kawaida. Nilipofika pale hospitalini Kwa sababu wale na majirani wa wanawake waliokuwa wameenda pale, wale waliokuwa wamebeba mwili walikuwa ni dereva bodaboda mmoja na mwenzake. Kwa hiyo walikuwa tayari wametengeneza usiri wale wanawake wasijue kwa ajili ya hali yao kwamba pale wataleta kelele na nini. Kwa hiyo nilipofika mimi moja kwa moja wale madereva bodaboda wakawa wameniita, waliponiita nikaenda kusikiliza. Wakaniambia, bwana wewe ni mwanaume, lazima tukwambie kweli. Mwanao amefariki. Na amefariki njiani kipindi tunapandisha, tunafika maeneo ya kokoto. Kwa tunamleta kwa ameshafariki. Ila tumewaficha hawa kwa ajili tunajua ni wanawake wataleta vurugu. Sawa, nikaa nimekubaliana nao hilo swala. Akaniambia twende tukakuonyesha mwili. Kwa tumeingia mpaka kule ndani. Kweli nilipofika pale nikakuta kijana ameshamlaza pale, amemfunika na shuka. Nikamfunua, kumwangalia kweli ni mtoto wangu amefariki. Basi nikajaribu kumgeuza geuza, kumwangalia, yani tayari amefariki kwa sababu yupo wa baridi kabisa. Kwa kweli ilikuwa ni vigumu hata kuongea, lakini nilijikaza kwa sababu mwenzangu hayupo. So pale madaktari walitutaka kwamba twende polisi. Kwa hiyo ikabidi nijikaze pale, twende polisi, nikamwomba jirani huyo mama Amina, kwa sababu yeye ndo alikuwa anajua sosi ya chanzo kwamba kimeanzia nini huko mpaka kufikia pale. Kwa hiyo nikamuomba, kwa sababu tayari tulikuwa tumetengeneza usiri, alikuwa hajui. Kwa hiyo tumeenda mpaka polisi kule, alikuwa hajui kama mtoto amefariki. Kwa hiyo akaenda akatoa maelezo kule, baadaye tukatoka kule ndio tukarudi tena na mapolisi pale hospitalini. Nilipofika pale, kwa sababu kule tumetoa kwamba marehemu yuko hali mbaya, hatujaambia kama amefariki. Kwa hiyo tulipotoka kule kurudi pale hospitalini, askari wale ndio wakawa wameambiwa na madaktari kwamba wamemleta hapa amefariki. Basi nadhani baada ya hapo ndio mapolisi wakataka sasa tuje nyumbani tuje tukawaje wapate ni maelezo kwamba ilikuwaje. Na mimi kwa sababu nilikuwa na nisijui, ikabidi sawa, tukaona ni jambo jema turudi huku ili tuje tujue ilikuwa vipi mpaka kufikia mauti ya mtoto wangu. Tukawa tumetoka kule na mapolisi, tumekuja hapa, nikaja kwanza kupata maelezo kwa majirani waliokuja kumuokota hapa kumpeleka pale.